Kabla kuangalia kuzungumza na wageni wangu, tuangalie kibonzo cha wiki. Kwa nini? Kwa sababu wiki kibonzo bwana kinawiana wiana sana na draw iliyofanyika hapo jana, draw ya klabu bingwa bara Ulaya hapo jana. Ni Arsenal hii timu ya David Kenga hajazoea michuano hii ya hadhi ya klabu bingwa bara Ulaya. Sasa amerejea katika michuano ya hadhi klabu bingwa bara Ulaya. Anajiuliza huyu Saka, Bukayo Saka, tatoboa mimi kombe kubwa kweli hili. Ndio kibonzo hiki cha siku kutoka kwa mwenzangu Gams. Ukipata nafasi ya kumpiga huko mkwangura Kenga, unamkwangura kabisa. Naam, studioni na wageni ambao sasa si wageni wageni sana, manake wamezoea. Aldrin Kibet, karibu tena sana. Hujachoka kutoka jana bwana. Leo umekuwa na rais. Umejisikiaje?
Nahisi poa. Feeling is good.
Feeling good. Feeling great.
Yeah, can't describe it, yeah.
Ulilala kweli kutoka jana?
Yeah, nilala poa.
Ulipata simu nyingi?
Naam. The calls were
Watu wanasemaje? Mashabiki wanasemaje? Yaani wakikuona, yaani huyu Aldrine Kibet, St Anthony, wanasemaje? Yaani wakizungumza nao wanasemaje? Baada ya jana, safari tangia jana mpaka leo sasa ukutana na rais, wanasemaje? Ni kwa simu akikupigia, ukishika simu hello, mnazungumza mnasemaje sasa?
Naam, mashabiki wangu ninafaa nawafurahia sana ni kuwa the moment tunaongea nao, the thing they wish me is success. That's the first thing. They wish success. So I say they pray for me. So nafurahia sana. Naam.
Hauna uoga wote kwamba mazi bwana nimetikwa mzigo bwana, load ambao sitawezana nayo bwana, mara niko sijui mara State House, mara hapa Hill pale sijui Talanta Plaza, mara yani kubabaisha.
Inibabaishi. Kwa sawa.
Naam, Tyron Njoroge, mambo vipi?
Niko sawa?
Uko sawa? Karibu sana katika makala Zilizala Viwanjani. Tyron Njoroge ni nani bwana, acheza wapi? Yeye ametokea wapi? Yaishi wapi? Labda ni talanta kutoka Kwale, sijui bwana, mimi nauliza tu ni nani huyu?
Naam. Kwa majina naitwa Tyron Njoroge. I play for Starfield. Well, I used to until I recently picked up.
Ngoja bro, hujui Kiswahili.
Najua.
Mbona tuongee Kizungu bwana, na tuko katika makala. Makala ya Kiswahili haya bwana. I play for I play mimi nitakuacha Scotland bwana.
Sawa. Sawa.
Ukiingia Uhispania huko na ligi kule Uingereza ndio kizungu kizungu hapa.
No.
Tunakutania tu wewe zungumza bwana.
Sawa, nachezeanga Starfield lakini niliacha sababu nilichukua injury. Sawa. Ndio shosho yangu hakuwa anataka ni risk. Alafu unaona naenda Spain. So sasa niliamua nitafanya personal recovery. Nilianzia kucheza nikiwa miaka 5. Sijawahi chezea club. Nimejifunza kucheza ball tangu nikiwa mdogo. Tangu nikiwa miaka 11 nilianza kucheza na shule. Ndio mamangu aliona anataka nianze training. At first alikuwa anataka nikuwe swimmer, lakini nilisema hapana, I love football. So mom, nika switch schools. Mama akaambia coach, my son plays football. Coach akaona nikicheza break time, lunch. Coach akaona hiyo talent niko nayo. So coach akaniambia, let me buy you a kit, uanze kuchezea club yetu. So I picked up my talent nikichezea club ya shule. Alafu until recently I joined Starfield, which yenye ilinisaidia kabisa. Ilinisaidia kabisa,
Kama msanii.
ilinisaidia kabisa niendelee ku develop kama mchezaji. Na nashukuru Mungu, nashukuru mama yangu, nashukuru hiyo shule, na nashukuru Starfield sana sababu vile wameni train, vile nimecheza games, ndio nime learn vitu mingi. So sasa nikienda Spain at least najua vitu.
Sasa unajua vitu nitakuuliza kwa kina kuhusiana na safari ya Spain, mpatie Ezekiel Ngua. Ezekiel, mambo vipi?
Poa sana.
Kuja jizi timu ya nguvu hiyo, achana na David Kenga hapo. Yaani mpaka nakulazimisha tuvae ati sijui tu. Angalia, angalia Mudhi, hebu toa hiyo jacket ukiongea. Nani Ezekiel Ngua nani?
Ezekiel Ngua ni kijana kutoka Mwijo, Kaloleni Sub County. Mwenye amekuwa kwa club fulani hapo inaitwa Giant. Hao ndo wamenichukua wakanikuza from being unknown to a known player. Thank you for Madam Team na also from Mariakani mwenye Alikuwa anataka nipate more experience, akanichukua from Giant akanipeleka Mariakani All Stars yenye alikuwa inacheza professional league na nikapata more experience huko.
Ngua, angalia bwana, waenda Uhispania. Umeshaipanda ndege? Umeabiri ndege?
Ah, bado.
Ni mara ya kwanza. Haya, waenda Uhispania bwana. Si kila mtu ambaye ameenda Uhispania. Wewe uenda Uhispania, kwanza wajisikiaje?
Mi najisikia poa, najisikia fiti kwa sababu ni wengi wanatamani chance kama hii huko nje. For sure kuna talents nyingi sana huko nje, but I'm one of the people wenye amechaguliwa kwenda Spain kushowcase my talent. Najisikia tu poa and nashukuru tu Mungu kwa kunipea hii chance.
Tyron, safari ya Uhispania bwana, tutarajie nini? Kwanza, pili, baadhi yenu bwana huwa mkienda kule bwana mapotelea. Kuna talanta nyingi kutoka Kenya bwana, wacheza soka kule, lakini mkienda kule mnapotelea potelea, hata Harambee Stars mwajitia hamnazo hata kabisa, hata kucheza timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Sijui kwanza tarajie nini kule? Pili, iwapo utachukuliwa bado utachezea Harambee Stars ama wewe sasa utabadili uraia? Kinaza sauti usikie ukisa, eh?
Sasa mimi nimejiuliza hiyo swali mara mingi.
Ah, huyo ameenda huyo. Ashaenda bwana, eh?
Lakini naona nataka Kenya ipande juu.
Eh. Asante.
Na Kenya iko na talent mingi. Nimeona kila mtu ako na talent. Nimecheza na watu wako na talent mingi sana. Sasa naona nitachezea Harambee Stars siku moja. Na alafu nikienda Spain nataka kuwa mchezaji mzuri sana. Alafu ndio niitwe huku Harambee Stars, ni represent nchi yangu ya Kenya. Alafu tupande juu, labda hata tunaweza shinda World Cup, lakini ama CAF, AFCON tunaweza.
Ni dua hilo, eh. Wacheze nafasi gani katika timu? Ni midfielder, striker, ni goalkeeper, ni
Mi nachezanga positions mingi, inabidi yenye coach ataniambia, lakini my favorite position inakuanga winger, lakini I still do good kwa striker, right wing, left wing. Nikiambiwa nicheze midfield sitakataa.
Aldrin, hivi majuzi mlikuwa katika mashindano ya shule za upili kule Rwanda, ukanda wa Afrika Mashariki. Mambo yalikuwa kuwaje? Uliniambia upinzani ulikuwa mkali sana bana. Watu kule wankula kashiba, sijui vipi. Watu wanasema, manake kuna baadhi wanasema ah, huyu Aldrine Kibet bana tukimpiga hivi ataanguka huyu. Mambo yakoje? Kule upinzani ulikuwaje katika mashindano ya shule za upili?
Something about football ni kuwa si body inacheza, ni the brain. The disadvantage tulikuwa naye ni the traveling part, because after nationals we only rested for 2 days, alafu safari ni bus hadi Rwanda 3 days.
Okay.
Saa by the time tulifika huko, tumefika fatigue nini, by hiyo journey ilikuwa challenging. Tulifika mguu imeswell, tunaelewa journey. So yenye naweza sema ni hiyo fatigue yenye ilikuwa kwa hiyo vile tulifika huko, na tena unpreparedness. Na tukafika tukapata new environment, watu wanachezea tough, hatujaichezea, so like kusettle tena ika take time. Hivyo tu.
Aldrine Kibet, umekuwa katika ndimi za wengi, tutarajia nini kutoka kwako ukienda Uhispania?
Tarajia success cause
Ni trials au sio? Ama Uhispania ndio fanya?
na ni shule naenda academy.
Shule
So mtarajia success cause I want to prove right to all the people wamenisaidia nimefika hapa. Ni watu wengi sana cause tunapoangalia vile nimeng'ara leo, ni uwezo wa Warrior by Shami Soleil.
Sema shule rafiki yangu, namjua mchezaji wa zamani huyo, timu ya taifa.
Naam, alitusaidia kama shule na tupea uniforms, so namshukuru sana. The coaches wametutrain vizuri sana. Mr. Mayoyo, Mr. Oronje, Wanyama, like nikienda Spain nataka ni prove right kuwa hiyo investment yote, the principal hiyo ametuweka camp, nakuja kurepay to the fans.
Bro, parting shot. Parting shot yako na talanta. Kenya kuna talanta ama tunabahatisha tu tuachane na soka tuende riadha?
Kenya iko na talent, especially watoto wadogo kama kwenye Starfield hadi shule yangu nimeona watoto wengi wako na talent, lakini naona ni kama hiyo discipline ndio kitu muhimu sana kwa football, na nataka hadi mi siku moja vile Kenga amenifanyia niende Spain, hadi mi naweza fanya hivyo, nisaidie watoto ku develop discipline, wa develop talent yao ili waweze kufika penye mi nimefika.
Asante. Parting shot, jama la ni Kilifi, si ndio? Parting shot kwanza, talent zipo ama twasuasua tu hapa?
For sure
Twabeba maji kwa uteo.
talent Kenya ziko mingi sana.
Mbona zionekani bwana?
Talent ziko, lakini sasa talent nyingi chenye mimi najua talent nyingi ziko mashinani. For example ukimuuliza
Si Nairobi bwana, hii Nairobi hii. Shamba la mawe.
Aldrin, kwenye anatoka is an si village yenye inatambulika sana, but look now he has proved kwa watu kwa kuna talent ni mashambani. So talent ziko, sijamaanisha ati mjini hakuna talent, ziko, lakini ukicompare na huko mashinani talent nyingi sana.
Haya, nyumbani wanakutazama mbashara, KTN News, unawaambia nini? Angalia ile kamera bana, unawaambia nini nyumbani, yule ambao ako nyumbani pale Kilifi, pengine labda jamaa yoambua tu, yani waambia nini bana? Yaani wajua tena ndio mambo ya kawaida, sisi ndio sisi tunajijua bwana, nyumbani hapo jamaa piga tu mnazi, yani jamaa ntulia tu yani, anangoja kati ya Arsenal na Man U weekend, unamwambia nini wewe?
Okay, actually nilipokuwa nakuja hapa nyumbani watu wameniambia we are very proud of you na tuta switch on KTN kukuangalia. So nawaambia wenye wananiangalia huko nyumbani, there is many to come. There is big things to come. Nikienda huko sitalegeza, like chenye Coach Kenga amenifanyia, at least na mimi nijitume nije nifanyie wenzangu pia niwainue kama hivyo.
Asante. Naam, ni wachezaji hao Aldrine Kibet, Tyron Njoroge na Ezekiel Ngua. Naam, katika kitengo cha mashabiki Zilizala.